Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kila inapoitwa leo saa 24 siku 7 za wiki. Hiyo ni heshima kubwa sana, nasi tunairudisha kwako kwa kuhakikisha unakuwa unapata ripoti nzuri za michezo na burudani ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ripoti nilionayo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo visiwani Zanzibar wakiendelea na maandalizi kwa ajili ya michuano ya kombe la Muungano hili, kombe jipya ambalo limerudishwa pale Zanzibar. Lilikuwa miaka nyuma, lakini kwa hivi sasa limerudi. Sasa kutoka ndani ya Simba Sports ni kuhusiana na mwekezaji Mohamed Dewji Mo ambaye ameamua kuweka fedha za kutosha kwa msimu unaokuja. Mohamed Dewji amesema kwamba hivi sasa anahitaji Simba iliyo bora, kwa sababu Simba hivi sasa inaonekana kwamba kuna mushkeli mushkeli hivi inakwenda kama baskeli ya mbao hivi. Sasa kabla sijakujuza ni kipi Mo Dewji amekisema, kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Nite Swaksaidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mohamed Dewji Mo ameweka wazi kwamba hivi sasa anahitaji mabadiliko ndani ya Simba Sports Club ambayo kwa hivi sasa imekuwa na mwenendo mbovu kwa misimu takribani miwili unakwenda watatu hivi sasa. Kama Simba Sports watashindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu, basi watakuwa wamepoteza huo ubingwa kwa msimu wa tatu. Lakini vile vile Simba Sports kama hawatashindwa kuchukua pia taji la muungano ambalo wanashiriki hivi sasa, maana yake ni kwamba msimu huu huenda wakamaliza bila taji lolote lile, ukiachana na Community Shield ambao walichukua pale Tanga, kwa maana ya ngao ya jamii. Lakini kutokana na hayo, Mohamed Dewji ameweka wazi kwamba yupo tayari kufanya mabadiliko ndani ya Simba Sports ili kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye moto waliokuwa wameuzoea ndani ya misimu minne huko nyuma. Unakumbuka kuna kipindi Simba alichukua taji la ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara 4 mfululizo mbele ya Young Africans. Sasa hiyo ndio Simba ambayo Mohamed Dewji anaihitaji. Na ukweli ni kwamba kama Simba anahitaji kushindana kitaifa na kimataifa, lazima waweze kufanya reshuffle ya kikosi chao. Lazima wahakikishe kwamba wachezaji waliopo hivi sasa wanaongezewa nguvu zaidi. Kinyume na hapo shughuli itakuwa pevu. Yaani kama wewe una wachezaji wa kawaida alafu unakwenda kukutana kwenye klabu bingwa barani Afrika na National Ahly ambaye mchezaji wake mmoja tu kasajiliwa kwa bilioni 1, bilioni 2, alafu na mchezaji ambaye amesajiliwa kwa milioni 100 alafu aweke kwenye competition, ni kuna namna inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kama Simba anahitaji mabadiliko ya dhati, lazima na wao pia waweze kuhakikisha kwamba wanajitoa kweli kweli. Mwisho wa siku tuone ni kipi ambacho Mo Dewji atafanya ndani ya Simba Sports ili kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye ubora ambao walizoeleka kwa misimu minne huko nyuma huko, kabla ya Young Africans kuja na kutawala soka la Tanzania.